Ndugu zangu, jina langu ni Pius Erasto Ikongo, ni askofu mkuu wa makanisa ya TAGC hapa Tanzania. Leo ninakuja na ombi. Leo nina ombi, na ombi langu mimi nalielekeza moja kwa moja kwa viongozi wangu wa serikali na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Ombi langu nalipeleka kwa viongozi wa serikali, viongozi wangu wa serikali pamoja na viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi. Hususan kabisa katika ombi langu hili ninalielekeza moja kwa moja, pamoja na kwamba viongozi wangu wa serikali pamoja na viongozi wa chama kitaifa, lakini naomba nilipeleke ombi langu moja kwa moja kwa mheshimiwa makamu mwenyekiti wa CCM Taifa, ndugu yangu na mzee wangu Comrade Kinana. Ombi langu nitalielekeza kwake, japokuwa ni ombi kwa viongozi wangu wa kitaifa wa chama, lakini pia na wa serikali, lakini kabisa nalipeleka moja kwa moja hususan kwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Comrade Kinana. Nasema hivyo kwa sababu Mheshimiwa Comrade Kinana mimi namuelewa vizuri, lakini namuamini na ninampenda na ninamuamini. Namuamini sana kwenye masuala yetu, haya masuala ya ulinzi na kulinda na kuitetea amani na utulivu tulionao katika nchi yetu. Sababu kubwa ya kuzungumza haya au kuelekeza, unaweza ukajiuliza kwa nini unalielekeza kwa makamu mwenyekiti wa CCM. Nalielekeza kwa makamu mwenyekiti wa CCM kwa sababu Mheshimiwa Comrade Kinana ninamwamini sana katika masuala ya ulinzi, kwenye masuala ya kutetea amani, utulivu, umoja tulionao katika nchi yetu. Amehusika sana na nafahamu na najua, na pia kuna mambo mengi ambayo nimejifunza kwake, ambayo alinipa maelekezo na nikayafanyia kazi na nimeona faida yake. Kwa hiyo nasema hivyo kwa sababu najua kwamba yuko katika hali anaweza kufanya shughuli zake, lakini ni mtu ambaye akiona jambo lolote ambalo linataka kuvuruga amani katika nchi yetu au kuondoa utulivu na amani tulionao, ni mtu ambaye kwa kweli alishaniambia na akaniapia kwamba jambo kama hilo hakubaliani nalo. Kwa naelekeza kwake pia kwa sababu ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, yani makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na pia namuamini. Kwa sababu hizo ndio maana nimeelekeza ombi langu sana kwake, na ninaamini katika ombi hili atatusaidia, na akitusaidia ombi hili atakuwa amelisaidia taifa, atakuwa ametusaidia Watanzania wote, na atakuwa amesaidia pia na jamii ya Watanzania, hususani wanamwanga wa wilaya ya Mwanga, Kilimanjaro. Nakumbuka kipindi cha nyuma sitataka kukitaja, lakini Mheshimiwa Kinana anafahamu na baadhi ya Watanzania wengi mnafahamu. Taifa letu la Tanzania lilikumbwa na mgogoro wa kidini, na ule mgogoro wa kidini ulipelekea kuleta madhara hapa nchini. Yawezekana wengine wengi wakawa hawaelewi, na ni kama vile nchi ya Kongo. Nchi ya Kongo sasa hivi ukiangalia nchi ya Kongo kwa sababu ni kubwa, kuna watu ambao wako katika nchi ya DRC Kongo, ukiwaambia kwamba kuna vita hawajui, wala kuna mambo ya vita, watu wanakufa, watu wanaumizwa, hawajui. Kwa nini? Kwa sababu nchi ile ni kubwa na mambo Labda wanasikia tu lakini hawajawahi kuona wala hawajawahi kupitia. Nimetoa mfano huo wa Kongo, lakini narudi hapa kwetu Tanzania. Katika nchi yetu ya Tanzania ilikumbwa na msukosuko na mgogoro wa kidini. Ule mgogoro wa kidini ulikuwa mbaya sana, kwa sababu mgogoro ule ulisababisha mashehe wengi walimwagiwa tindikali, nyumba za ibada zilichomwa moto, mapadri walimwagiwa tindikali, wachungaji na maaskofu. Na sababu ilikuwa ni migogoro tu ya kidini. Lakini nakumbuka pia yupo mchungaji wa kule Buseresere, kama mnakumbuka, alichinjwa kabisa kama mtu unachinja ng'ombe. Migogoro ile ya kidini ilikuwa ni migogoro ya kidini ambayo ilisababisha nchi kuingia katika mtikisiko wa kidini. Yawezekana watu wa upande wa kaskazini kidogo pamoja na hapa kanda ya kati haikuathiri sana, lakini nyanda za juu kusini, Mbeya na kanda ya ziwa waliona madhara ya migogoro ya kidini, hata kama haikuwa makubwa sana, lakini ule mtikisiko kuna watu walionja na wakagundua kwamba migogoro hii sio mizuri kabisa. Nakumbuka katika kikao, kulikuwa na kikao, tulikaa kikao, katika kikao cha watu watatu. Hapo ndo mahali nasema namuamini sana Mheshimiwa Comrade Kinana. Labda wengine hawajui, lakini Mheshimiwa Comrade Kinana na Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda, hawa watu pamoja na viongozi wetu wa serikali wa wakati huo, lakini nazungumzia hawa wawili, Waziri Mkuu mstaafu na makamu mwenyekiti wa CCM Mheshimiwa Kinana. Hasa hasa nazungumzia hawa kwa sababu katika kikao chao, kikao chetu tukiwa watu watatu, Mheshimiwa Kinana aliniambia maneno yafuatayo. Aliniambia hivi, namnukuu kabisa, wakati tukiwa tumekaa kwenye kikao cha watu watatu. Aliniambia, Askofu Ikongo, kama kuna jambo ambalo hatutalifumbia macho wala hatutalivumilia ni mtu yoyote, awe kiongozi wa kisiasa, awe kiongozi wa kidini, atakaye kuja na agenda za kidini ili kutugawa Watanzania. Mtu wa namna hiyo hatutamvumilia wala hatutamfumbia macho. Hatutakubaliana na jambo kama hilo. Kwa hiyo aliponieleza namna hiyo Mheshimiwa Comrade Kinana, pamoja na mambo mengi makubwa walioyafanya viongozi wangu wa kitaifa, wakati huo Comrade Kinana alikuwa katibu mkuu na Mzee Pinda alikuwa waziri mkuu, ambaye sasa hivi ni waziri mkuu mstaafu, japokuwa ni mmoja wa viongozi ndani ya chama. Walifanya kazi kubwa sana. Walikuwa hawalali usiku na mchana. Vikao vingi vilifanyika nje na hichi kikao chetu cha watu watatu. Lakini juhudi walizokuwa nazo usiku na mchana, wakitafuta namna gani kurudisha nchi yetu katika hali ya utulivu na amani. Nashukuru Mungu kwamba kwa kipindi hicho, kwa juhudi za viongozi wetu wa serikali na wa chama, taifa lilirudi katika hali ya utulivu, migogoro ya kidini yote iliisha na kukawa na utulivu wa hali ya juu. Na tumeendelea kuwa nchi ambayo ndio moja inayoongoza, ni kama kisiwa cha amani, na Tanzania tumekuwa na amani na tumeendelea hivyo. Sasa amani tulionayo katika nchi yetu na utulivu tulionao ni jambo ambalo linastahili kulindwa, sio na viongozi tu, na raia yoyote na mwanachama wa chama chochote, kama alivyonieleza Mheshimiwa Kinana kwamba mtu yoyote asikubaliwe kuleta swala au agenda za kidini hapa nchini. Kwa njia hiyo basi, hata mimi kama askofu mkuu mara nyingi mara nyingi, hata Mheshimiwa Kinana, makamu wangu mwenyekiti wa chama na viongozi wote wa serikali, mkirudi katika ofisi zenu za kitaifa mkazifuatilia na mkaangalia mkachunguza habari za Askofu Ikongo, mtaelewa 2015. 2015. Haya nayasema ili kwamba sio nakumbushia mabaya, lakini nasema ili kwamba ombi langu Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti unisaidie na ulichukulie kwa uzito sana. 2015 mimi Pius Erasto Ikongo kama askofu nilijitolea kufa na kupona kwa gharama yoyote, nikapingana na viongozi wa dini na wa kisiasa waliokuwa wamekuja na agenda ya kidini ya kubeba chama fulani na uongozi fulani na kukataa chama fulani na kukikubali chama fulani. Mimi nilikuwa mmojawapo wa kupinga hadharani kwa vyombo vya habari kabisa, nilijitokeza na kuwapinga kabisa, na tukasambaratisha na lile jukwaa lao na wale umoja wa viongozi wa dini wote waliokuwa wamejiunga wakawa na agenda moja. Mimi niliamua kubeba ile agenda na kuisambaratisha, sababu ilikuwa ni ya kidini na ilikuwa inatugawa wa Tanzania. Na Mungu alisaidia 2015 kweli tulifanya uchaguzi kwa amani na utulivu, na wale waliokuwa na agenda za kidini hawakufanikiwa, hata kama walikuwa ni watu wa dini inaoangukia upande wangu. Kwa hiyo mimi sina cha kusema kwamba hawa ni Wakristo, hawa ni Waislamu. Akijitokeza ni askofu au ni maaskofu wameungana wakawa na jambo moja la kutaka kuharibu amani ya nchi yetu na utulivu tulionao, nilikuwa najitokeza na kupambana nao, iwe ni Wakristo iwe ni Waislamu. Nakumbuka pia sasa hivi kuna kitu kinaitwa, kuna chombo kinaitwa Jumuiya ya Maridhiano ya Amani Tanzania, ambayo mwenyekiti ni Sheikh Isa wa pale Dar es Salaam, ambaye alikuwa shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Chombo hichi ni vile mimi sipendi kuongea, siongeagi sana, napenda kunyamaza tu, mambo mengi sana. Mambo mengi nimeshiriki na watu hawanijui, wananiangalia tu hivi, lakini chombo hiki kimuuliza mwenyekiti atakwambia ukweli. Chombo hiki mimi ni mmoja wa waasisi wa chombo hiki. Mmoja wa waasisi wa chombo hiki. Tukiwa tumekaa mezani na mwenyekiti anafahamu. Sababu ya nini nataja haya? Nataja haya kwa sababu nimeshiriki sana kupambana na kuhakikisha kwamba amani ya nchi yetu haitikiswi tena kama ilivyotikiswa huko nyuma. Hakutokei migogoro ya kidini. Afadhali migogoro ya dini kwa dini, undani kwa ndani, nakuta dhehebu moja wanapambana wenyewe kwa wenyewe, afadhali hiyo, hakuna shida. Lakini migogoro ya kidini ambayo ina involve taifa au watu wanaojiunga pamoja kutaka kusababisha migogoro ya kidini ambayo itahatarisha usalama wa amani yetu na usalama wa nchi yetu na utulivu na amani tulionayo, ambayo sasa hivi inamezewa mate na mataifa mengi yanayotuzunguka na watu wengi na vyama vingi vya kisiasa vinasubutu kutamka. Kuna baadhi ya vyama vinatamka kabisa wazi kwamba hatuna amani, lakini tuna amani kubwa sana na tuna utulivu wa hali ya juu. Hata ukiangalia Mheshimiwa Rais kwa miaka hii mitatu ameichukua nchi katika hali ilikuwa ya sintofahamu, kwa sababu mioyo ya watu ilikuwa imeinama yote. Mioyo ya wananchi ilikuwa imeinama kwa sababu watu walikuwa na machungu, watu walikuwa katika hali ya hofu, hivi itakuwaje? Kwa mara ya kwanza rais aliyeko madarakani anaondoka, sasa makamu anachukua nafasi ile kulingana na katiba inavyozungumza, Lakini sasa watu walikuwa wanasema itawezekanaje? Tangu ameingia madarakani kwa miaka hii mitatu, ni kweli tumeona maendeleo mengi, wala sina muda wa kuyaelezea sasa hivi, maana ni mengi sana na amefanya mambo makubwa. Lakini moja kubwa wapo ambalo nimeliona mimi na nimelithibitisha, ambalo limefanywa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu, kubwa ambalo naweza kumpongeza sana, ni la kuhakikisha anasimamia amani na utulivu wa nchi yetu. Amechukua taifa likiwa katika hali ya hofu. Lakini sasa hivi ukiangalia Watanzania mahali ametufikisha sasa, nje na maendeleo, ameilinda amani, ameitetea amani ya nchi yetu, na mpaka sasa hivi taifa limetulia, tuko katika amani na utulivu. Ndugu zangu, naomba niseme kwamba bora ulale njaa, bora usikose pesa. Kuna watu wanasema hii nchi haina amani, haina amani kabisa, hii nchi haina amani kwa sababu haina amani kwa sababu kuna amani gani wakati huna chakula, wakati unakula mlo mmoja? Kuna watu hata huo mlo mmoja ni shida, ni kweli. Lakini hata kuna watu wana vyakula, wana mabilioni ya hela, lakini hawana amani. Sasa sisi kama Mungu ametusaidia tuna amani, hata kama huna chakula, hata kama huna nini, lakini una amani. Kwa mfano mimi lililotokea baada ya kutekwa, kupigwa sumu, kuumizwa, nataka niwaambie kama hii nchi yangu isingekuwa ya amani, ningekuwa wapi saizi? Lakini kwa sababu ya amani na kwenda hospitali, natibiwa, narudi nyumbani, nakaa. Ile amani iliyoko katika nchi hii ndio imenifikisha hapa nilipo. Mimi naenda nahubiri mikutano. Ukiangalia sasa hivi kuna mikutano mingi mikubwa ya Injili. Kama nchi haina amani utahubiri vipi? Kumekuja tu ugonjwa wa corona, corona tu, na sio kitu ambacho cha kuondoa amani, lakini corona tu tukatangaziwa kwamba hakuna mikusanyiko. Baada ya kuambiwa tu hamna mikusanyiko, watu walishindwa kulalamika kwa sababu sio mtu nani, sababu kubwa ni ugonjwa wa corona. Sasa hebu fikiria, kuwe hakuna mikusanyiko kwa sababu ya vita, kuwe hakuna mikusanyiko kwa sababu ya matatizo yanayotokea au migogoro inayotokea, amani yetu itakuwa tumeiweka kwenye eneo la hatari sana. Sasa ombi langu kubwa, baada ya kuzungumza umuhimu wa amani tulionayo katika nchi hii, na mimi ni mmoja katika maaskofu, na ninapoongea kama askofu ninazungumza kwa sababu ni mmoja wa walioshiriki kutetea, kuilinda amani hii, hata kama sio kwa sehemu kubwa, lakini kwa sehemu fulani nimehusika, hata kufikia mpaka kuumizwa namna hii na kuteswa kabisa, na maumivu mengine hapo siwezi kuyataja hapa. Wewe unaweza ukaniona tu nimevaa suti vizuri, nimependeza, ukanitania, wengine wananitania, oh, umeshakuwa albino sasa hivi, nini. Ni kweli huu ni ulemavu nimeupata, japokuwa ngozi nyeusi inaanza kurudi, lakini pamoja na hayo yote nimekuwa nikipambana kuhakikisha kwamba nchi yetu inabaki kuwa ya utulivu na amani. Sasa Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kulingana na kauli ambayo nimekunukuu na uliniambia kwamba tutapambana, yani hatutakubali mtu yoyote awe kiongozi wa kisiasa au kiongozi wa dini ambaye atakuja na agenda za kidini. Sasa ombi langu kwako, najua wewe ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Bara, lakini pia najua kabisa kamati kuu, wewe kama mjumbe wa kamati kuu, kamati kuu ndio inaorudisha jina au inaopendekeza majina, inarudisha majina ya wabunge, ukigombea ubunge, ukigombea uwenyekiti wa wilaya, najua kamati kuu ndio inaofanya mchujo na kurudisha jina hili la mbunge, baada ya michujo yote, lakini kamati kuu ndio inafanya mchujo wa mwisho, kwamba huyu sasa akagombee nafasi ya uwenyekiti, huyu sasa akagombee nafasi ya ubunge. Kwa hiyo najua kabisa, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, najua una nguvu kabisa katika haya ninayoyaongea. Naomba yafuatilie, yachunguze, uyaangalie na uangalie kwamba Ikongo anasema ukweli upi. Kama kuna mahali nasema uongo, hebu ninaomba, mimi nimeyavumilia haya kwa muda mrefu sasa hivi, naona sio mazuri sana. Nazungumzia wilaya yetu ya Mwanga. Hii wilaya ya Mwanga tunaye mwenyekiti. Mwenyekiti anaitwa ndugu Ibrahim Mzava, ni mwenyekiti wa CCM wilaya. Sasa hivi amekuja na agenda, ana agenda ya kidini. Sio jambo la siri, mimi nisingesubutu kuongea hivi, sio jambo la siri, ni jambo ambalo ni la kweli na liko wazi. Amekuja na agenda ya kidini kwamba kipindi hiki tuko kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tunaingia muda si mrefu, lakini tuna uchaguzi wa rais na wabunge 2025. Yeye yuko na agenda yake ya kwamba katika wilaya ya Mwanga asichaguliwe Mkristo. Anaongea hivyo akijua kabisa 80% ya wananchi wa wilaya ya Mwanga ni wa dini ya Kiislamu. Lakini pamoja na hayo, nisiingie kwenye matakwimu, mwenyekiti huyu anafanya mikusanyiko na mikutano yake ya siri kabisa. Anawaambia watu msichague Mkristo. Yeye ana mgombea wake ambaye amemwandaa na ndiye aliyefanya mipango, katolewa rushwa na vitu mbalimbali, na rushwa nyingi zinafanyika, akaingia kuwa mwenyekiti, na sasa hivi anaendelea kugawa rushwa kwa ajili ya huyo mgombea wake na wagombea wake anaowataka kwenye serikali za mitaa na hata kwenye serikali kuu 2025. Mambo haya ya kuwagawa wananchi wa Mwanga kidini ni mambo ambayo yameumiza watu sana. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, ninajua kutakuwa na maswali mengi. Kwa nini mimi nakuja direct? Nakuja kama kiongozi wa kidini ambaye ni kiongozi wa kitaifa, lakini ni mmoja ambaye wa watu ambao naruhusiwa pia kuitetea amani iliyoko katika wilaya hii. Sio mambo mageni wala sio mambo ya kuchunguza mheshimiwa. Haya ni mambo ambayo yako wazi. Wilaya ina taarifa, kichama wana taarifa wote. Ukiuliza wilaya watakwambia. Vyombo vya usalama vyote vina taarifa, vyote vinavyojulikana vina taarifa wilaya. Mkoa, Chama cha Mapinduzi mkoa wana taarifa. Serikali mkoa, kuanzia mkuu wa mkoa na Chama cha Mapinduzi wana taarifa ya jambo hili kwamba Ibrahim Mzava kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya amekuja na agenda ya kidini kuhakikisha kwamba anawagawa wananchi na wanachama kidini. Mtu huyu anavumiliwa, mtu huyu anafumbiwa macho. Mkoa unajua kila kitu. Kamati ya siasa mkoa ina mpaka rekodi, mpaka klipu, wametumiwa mpaka klipu ya mwenyekiti wa CCM wilaya ya Mwanga akifanya, yani uko ushahidi wa kutosha kabisa wa klipu, na yeye mwenyewe hapingi, hawezi hata kama akipinga, lakini uko ushahidi wa kutosha kwamba mtu huyu amebeba agenda ya kidini. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, mkoa umemfumbia macho. Kamati ya siasa wilaya inamfumbia macho. Kamati ya siasa mkoa inamfumbia macho na kumfunika tu na kusema hakuna, yani ni kama vile wanajua ukweli lakini wanaogopa. Mimi nimekuja kwako Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kwa sababu ninajua kwamba yawezekana mkoa umekaa kimya, labda kwa sababu analindwa na katiba, analindwa na kanuni za chama, Na kwa sababu yeye ameingia kwa kura, lakini nafasi yako ni kubwa makamu mwenyekiti, ni kubwa sana. Ni ngazi ya pili kitaifa. Ni ngazi kubwa kabisa. Najua, naifahamu nguvu yako, naelewa heshima yako na ninakuheshimu sana makamu wangu mwenyekiti. Fuatilia jambo hili. Fuatilia mkoani, fuatilia wilayani, utagundua ukweli wote na haya ninayoyasema. Mimi sio mtoto nijitokeze hadharani niongee mambo ambayo hayana ushahidi. Siwezi kufanya vitu vya namna hiyo. Yana ushahidi wa kutosha na kwamba wanafahamu. Viongozi wote wanafahamu. Na baadhi ya wengine na baadhi ya wengine klipu zimetumwa mkoani, lakini wamenyamaza kimya. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi najua kwa nafasi yako una uwezo wa kufuatilia jambo hili na una uwezo wa kutusaidia kwa lolote tu lile utakaloliamua. Lakini ukweli mwenyekiti huyu ameanza kuwagawa. Lakini pia jambo sio zuri sana kulisema, lakini naomba tu niliseme. Huwa napenda kusema hata nikiwa nahubiri, maana mimi ni mhubiri. Hata hivi kuongea kwa utaratibu hivi naongea tu, lakini ningeongea kwa kawaida yangu ya kuhubiri naonekana kama vile naongea kwa hasira, lakini sio hasira. Lakini ukichukua historia ya wilaya ya Mwanga, wilaya ya Mwanga kihistoria, sio muda mrefu, juzi juzi tu hapo tumetoka kwenye mgogoro mkubwa wa kidini ule ambao unaitwa ni wa diocese. Watu walikuwa wanakatwa mapanga, mifugo ilikuwa inakatwa katwa hapa hapa wilaya ya Mwanga. Wilaya ya Mwanga, kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Mwanga, Chama cha Mapinduzi wilaya, jeshi la polisi wilaya ya Mwanga, ilibidi waombe nguvu mkoani. Kila siku magari yalikuwa yanatoka mkoani kuja hapa Mwanga kwa ajili ya kuangalia, kutusaidia kutuliza ule mgogoro wa kidini uliokuwekwa hapa Mwanga. Mifugo, mara unasikia mifugo kule imekatwa katwa mapanga, mara unasikia kule sijui watu gani wamekatwa mapanga, watu wamefanya, ilikuwa ni vurugu kubwa. Nafikiri mnakumbuka na mliona kwenye vyombo vya habari, na ni juzi tu, sio mbali sana, wakati wa mgogoro wa diocese ya Mwanga. Kulikuwa na madhara makubwa sana. Ni mgogoro wa dini. Sasa leo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya anatuletea mambo ya ubaguzi wa kidini, kuwagawa Watanzania kidini, kuwagawa wananchi kidini, kugawa wanachama kidini, lakini anavumiliwa kwa sababu ni mwenyekiti. Sijajua hili limekaaje. Naomba mwenyekiti, makamu wangu mwenyekiti, ninajua uwezo wako, naomba hili swala liingilie, na ikiwezekana kwa hekima yako na busara ambayo nakumbuka uliitumia wakati ule tukiwa mimi, wewe Mheshimiwa makamu mwenyekiti, pamoja na waziri mkuu mstaafu Mizengo Kayanja Pinda, kwenye kikao chetu watu watatu, mlitumia busara kubwa ambayo iliweza kusaidia taifa letu likarudi katika hali ya utulivu na amani ikatokea, na ile mambo ya makanisa kuchomwa moto yakaisha, masuala yale ya mashehe kumwagiwa tindikali, sijui nyumba za ibada kubomolewa, sijui maswala ya wachungaji kuchinjwa na kupigwa watu na yani ilikuwa hamna amani. Lakini kwa hekima na busara mlionayo viongozi wangu, waziri mkuu mstaafu na makamu mwenyekiti, na kwenye kikao kile kulingana na yale tuliyoongea, ambayo mengine siwezi kuyasema mimi kama kiongozi wa dini, ninaamini kwa hekima hiyo hiyo makamu mwenyekiti unaweza kutusaidia jambo hili. Ndio maana nimeleta ombi kwako. Mungu akubariki. Nashukuru sana. Asante kwa kutukubalia, kwa kunikubalia ombi langu. Mungu akubariki sana.